Hii ni Maisha Kamili, tutakufungulia Biblia uyaone maisha. Karibu rafiki yangu katika darasa hili la kujifunza maandiko matakatifu kama ninavyoletwa kwako na Pastor Enos Mwakalindile, kwa niaba ya wenzangu ambao hatuko nao leo hapa, Anoni pamoja na Omondi ambao tunaongozana nao pamoja katika kipindi hiki kwa sababu mbalimbali. Basi kabla tujaanza somo letu la Jumatatu ambalo linasema malaika wa Bwana, na kualika tuinamishe nyuso zetu kwa ajili ya ombi. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya kutupatia tena kurasa hizi zenye hekima. Fungua macho yetu tuipate, tujue namna ya kutembea na wewe siku ya leo, ni katika jina la Yesu, amen. Basi jana tulimwona Mungu amekutana na mkimbizi kutoka Misri, mtoto aliyetolewa majini, si mwingine isipokuwa Musa, na anamkuta akichunga kondoo na anamwambia, nina kazi ya kukupa kwa sababu nimesikia kilio cha watoto wangu, ninataka uende ukawaokoe kutoka Misri. Sasa turudi tena kwenye mazingira haya ambapo wamekutania na maongezi haya. Kwanza kabisa katika fungu la pili tunaona anayekutana na Musa anatambulishwa kama malaika, malaika wa Bwana. Nasoma katika Kutoka sura ya 3 mstari wa 2, malaika wa Bwana akamtokea Musa huyu katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Malaika wa Bwana. Huko mbele tunakuta mstari wa 7 anasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu. Ni malaika anaongea, ni Bwana? Anyway, ni kawaida ya maandiko haya ya Torati kumtambulisha Bwana Mungu kama katika lugha mbalimbali au katika utambulisho mbalimbali ikiwemo hii ya malaika. Na sasa katika habari ya malaika si mara kwanza tu hapa tunaona inatokea katika Kutoka sura ya 3, lakini tunaona hata hapo nyuma katika kitabu cha Mwanzo, siku za Ibrahimu alipoenda kutoa sadaka katika ule mlima wa Moria, tunaambiwa malaika wa Bwana alimwagiza aende, lakini tunaona Bwana alimwagiza aende kutoa mtoto wake kama sadaka, lakini tunaona malaika ndio anamtokea, usimtoe yule mtoto. Sura hiyo ya 22 inamaliza na Ibrahimu anasema akapaita mahali hapo katika mlima wa Bwana utapatikana, kwamba Bwana ametoa sadaka badala ya yule Isaka. Lakini sio mfano huo tu, lakini hata katika Mwanzo sura ya 31, Waamuzi sura ya 2, Waamuzi sura ya 6, utaona kwamba yule malaika Bwana aliyewatoa kutoka Misri anatambulishwa pia kama malaika wa Bwana. Sasa ni huyo huyo Bwana au ni malaika mwenye jina la Bwana? Hilo swali limekaa vizuri, lakini nadhani tunaweza kuuliza tu, hivi Yesu anayeonekana katika mwili aliyezaliwa na Mariamu ni Bwana au amechukua tu jina la Bwana? Amechukua tu mamlaka ya Bwana, heshima ya Bwana, amekaimu tu, lakini sio mwenyewe. Kwa wilaya sio anaweza kusema ni rais wa wilaya hiyo, lakini sio, amekaimu tu. Kulingana na ushahidi wa Injili zenyewe na mitume wenyewe waliokuja kumtambua Mungu waziwazi kama alivyodhihirika hatimaye katika siku zao katika uso wa Yesu Kristo, wanamuona huyo huyo Mungu aliyekuweko kwa Mungu, kwa lugha nyingine kama neno. Yohana sura ya kwanza, alikuwa Mungu. Anafahamika kama neno, lakini ni Mungu pia. Inawezekana hata huyu naye anafahamika kama malaika wa Bwana, lakini pia ni Mungu. Mungu akiwa katika mwili, Mungu akiwa katika umbo la malaika, au ametokea Ibrahim, au ametokea hapa kama katika kisa hiki Musa, ni Bwana, malaika wa Bwana. Kwa hiyo katika uzito huo wa kwamba huyu si tu malaika, ni Bwana mwenyewe amemtokea Musa, tunasikia sasa maongezi yanayoendelea. Anasema nimesikia. Bwana akasema, fungu la 7, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri. Hata baadaye fungu la 10 anasema, haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu. Umeona hiyo inarudiwa karibu tena na tena, watu wangu. Ha? Baadaye tunamwona Mungu anasema, ikiwa kama mtasikiliza sauti yangu, katika Kutoka sura ya 19, sasa wametoka Misri, mtakuwa watu wangu kweli kweli. Kumbe hata kabla ya lile agano la Sinai, Mungu aliwatambua hawa watu waliokuwa chini ya wasimamizi wa Misri kama watu wake. Ina maana gani hii? Kama tulivyoangalia jana, sijui kama tulitaja jana, lakini basi ilipaswa kutajwa hata hiyo jana. Mungu anaposema Israeli ni watu wangu, Musa nakutuma, nenda kamwambie Musa, Farao awapatie ruhusa watu wangu. Alikuwa na maana ambayo inafafanuliwa vizuri katika Kumbukumbu la Torati sura 32. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura 32 utaambiwa ya kwamba mstari wa 8 anasema, yeye aliye juu alipowapa mataifa urithi wao, alipowabagua wanadamu, aliweka mipaka ya watu kwa kadri ya hesabu ya wana. Hapa amesema Israel, lakini kopi zile zingine za awali za Kiebrania, ambapo tafsiri ya Kigiriki ya ile ambayo ilitokana na tafsiri mojawapo ya Kiebrania inasema, au inaitwa Septuagint, hiyo ya Kigiriki inasema wana wa Mungu. Kwa hiyo narudia, yeye aliye juu alipowapa mataifa urithi wao, alipowabagua wanadamu, aliweka mipaka ya watu kwa kadri ya hesabu ya wana wa Mungu. Maana sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake. Haya ni mambo ambayo mwishoni Musa anakumbushia umaalumu wa Israeli kwa Mungu kwa kurudia historia yao, na ndipo anafika mahali hapa na anasema ninyi ni watu wa Mungu kulingana na utaratibu uliowekwa tangu enzi za mnara wa Babylon, Mungu alipoamua kutawanya watu katika mataifa kulingana na lugha zao. Sasa Musa anafichua hapa kwamba haya mataifa yaliyotawanywa yaligawanywa kwa hesabu ya wana wa Mungu, ambao katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza ya pili 38 hawa si wengine isipokuwa malaika. Kwa hiyo Waajemi walikuwa na Mungu, na wana wa Mungu wanatajwa pia kama miungu katika Zaburi sura 32, ambapo baadaye tunaona wanalaumiwa hawa au wana wa miungu kwa kuwa waliwaongoza vibaya mataifa, na baada ya kwamba wasimamie vizuri mpaka wakati utakaotarajiwa ambapo Mungu atawatoa mataifa kwake, wao wakawaendesha vibaya. Kwa hiyo Mungu alikuwa amewagawa hao wengine. Hao wa Misri walikuwa chini ya Mungu wa Misri, lakini sasa wana wa Israeli walikuwa mahali ambapo palikuwa sio pao. Hawa ni watu wa Mungu bado. Mungu aliwachagua tangu siku za Ibrahimu baba yao, na sasa anasema nimesikia kilio, hawa ni watu wangu, nimeguswa nao. Misri, mwachie mwanangu. Farao, mwachie mwanangu aje kunitumikia. Sawa, hata Wamisri nao wameumbwa na Mungu, sawa, hata Wajemi, hata Wabantu, hata wote wameumbwa na Mungu, lakini Mungu aliweka utaratibu wa kwamba aanze na wana wa Israeli, aanze na familia ya Ibrahimu. Kupitia hii mataifa yote wabarikiwe. Na tunaona baadaye katika mwana wa Ibrahimu, uzao wa Ibrahimu, katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3, alifanyika laana kwa ajili ya au wana wa Israeli ambao baadaye wametoka Misri hapa wamepeleka Kanaani, na bado wakakataa kumtumikia Mungu, wakatafuta kutumikia miungu mingine, Kwa hiyo laana ikawa juu yao. Sasa mwana wa Ibrahim akafa, afanyika laana kwa ajili yao, ili kuvunja minyororo ya laana na kuachilia mibaraka, ili sio tu Israeli na mataifa yote yapate kubarikiwa. Kwa hiyo tunaona Mungu akiwa ameguswa na kilio cha wana wa Israeli, ameona mateso ya Wamisri, na hawa sio Misri inawashikilia isivyo halali. Hawa ni mali ya Mungu. Sawa, waliingia ugenini kule, walikaa katika hali ya ugeni, lakini hawa sio Wamisri, hawa sio hapo Kanaani. Wanapaswa kumtumikia Mungu wao. Of course ni Mungu wa Mungu, muumba wa mbingu na nchi. Mungu anasema nimeshuka, nimeshuka sasa kuja kuwaokoa. Musa, uko tayari? Uko tayari? Unajua jibu la Musa alipoambiwa na Mungu ya kwamba nimeona mateso ya watu wangu, nimekuja kuwachukua waje kunitumikia mimi au watu wangu, na nataka nikutume wewe uende kuwaokoa watu wangu. Alisema, mimi ni nani? Mimi ni nani hata unitume? Jamani, sio huyu Musa ambaye alitaka kuwaokoa wana wa Israeli kwa misuli yake, akaua Misri na akataka kuua hata Mwisraeli ambaye alikuwa anaonea mwenzake. Sio huyu alikuwa na uchungu anapoona wengine wanaonewa. Mungu anamwambia sasa, nimeona wanavyoonewa, twende sasa ukaokoe. Anasema mimi ni nani? Tangu wakati ule alipotafuta kuwaokoa wana wa Israeli kwa akili yake, kwa nguvu zake, na sasa Mungu anapokutana naye, miaka 40 imepita. Mungu amemkuta akiwa jangwani, akiwa anachunga kondoo. Bila shaka mabadiliko haya ya Musa, hata anasema mimi ni nani, yanatokana na uzoefu wa kupita jangwani na Mungu. Bila shaka aliingiwa na roho ya unyenyekevu kama ya kondoo, akahisi upumbavu wake, kutoweza, kutojua, hata kuongea hawezi kuongea sawasawa kama kondoo. Sema mimi ni nani? Lakini kumbe Mungu anapenda kutumia wanyenyekevu, wanakondoo ambao wanaweza kujiuliza mimi ni nani hata ukaniona. Mungu ndiye anapenda kushughulika na wanyenyekevu. Ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya wanyenyekevu. Basi ninaamini kwa tafakari hii ya somo hili la leo kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 7 mpaka 12 hasa tumeona pale, lakini na mafungu mengine yatosha kusema kwamba Mungu anaguswa na mahitaji yetu, anaguswa na machozi yetu, anaguswa na yote tunayopitia, na yuko tayari kushirikiana na wanaoguswa pia na mkasa wetu kuja kututoa. Mungu siku zote anatumia watu washirika wake kwenda kuwatoa watu wake. Unaweza kuwa ni mmojawapo ukikubali wito huu, na usiishie tu kusema mimi ni nani. Unasema basi kama alivyojibu Mariamu, na iwe kama ulivyosema, mtumishi wako yuko tayari. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya somo hili. Ulionekana kwa Musa kama malaika, umeonekana kwetu kama mwanadamu Yesu Kristo, na hatimaye umetuokoa kutoka katika utumwa wa dhambi na mauti, tupate kwa kutumikia. Na sio sisi tu, na hata wengine ambao bado wanashikiliwa na miungu ya Misri, miungu ya dunia hii, miungu ya fedha, miungu ya mali, miungu ya umaarufu na kadhalika. Baba, umetutuma tena tuwe sauti yako kwa walio katika vilio vyao, walio katika utumishi wa dhambi, wageuke waje kukutumikia wewe Mungu wa mbinguni. Tupe kuwa tayari kusema niko tayari Bwana, pamoja na unyonge wangu na udhaifu wangu na kutojua kwangu, nifundishe ili niweze kujua namna ya kuokoa watu wako. Basi Baba, ndivyo tunavyoomba, uturudishe tena tukiwa tayari tena na tena kuitikia wito wako kwa somo linalofuata kesho, katika jina la Yesu, amen. Rafiki yangu, ninaamini kwa tafakari ya jioni hii ya leo au asubuhi ya leo, sijui una muda gani huko, ninaamini Mungu atakubariki na tutaweza kurejea tena na tutaendelea na somo kama hili Kesho tuna somo linalosema jina la Bwana, jina la Bwana. Naona hapa umeme umekata kidogo, lakini tuko hewani. Mungu atubariki sana mpaka wakati huo. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri hapo.